Mama mjamzito, unapoona unatokwa na maji ukeni ni moja ya dalili ya hatari katika kipindi chako cha ujauzito, na unapoona hii dalili ni vema kuweza kuwahi hospitali. Na unaweza kuwa unajiuliza maswali, kwa nini nasema ni vema kuweza kuwahi hospitali? Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mmoja wa mfuatiliaji wangu hapa aliniuliza swali, anasema mimi watoto wangu wote chupa inapasuka na huwa nakaa hadi siku 5 ndo najifungua, yani ni chini ya wiki 36. Yeye chupa huwa inapasuka au huwa anatokwa na maji ukeni mimba ikiwa haijakomaa, na anakaa mpaka siku 5 ndo anakuja kuweza kujifungua. Sasa mama, chupa inapoweza kupasuka, uwe kazini, uwe mazingira ya nyumbani, uwe shambani, ni vema kuweza kuahirisha hizo shughuli zako na kuweza kuwahi hospitali. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu chupa inapopasuka au ukianza kuona dalili ya maji kutoka, maana yake chupa imepasuka, na kama maji yataendelea kutoka zaidi ya masaa 18, mara nyingi kitaalamu huwa tunaita ni prolonged rupture of membrane. Haijalishi mimba iko na wiki 32, wiki 33, 34, imefika wiki 40 au uko kwenye tarehe ya matarajio, uchungu haujaanza. Kama maji yameanza kutoka, basi usizidishe masaa mengi. Kwa hiyo ni mapema sana uweze kuwahi hospitali. Kwa nini? Kwa sababu tunasema kwamba ukiwa na changamoto hii ya chupa ambayo imepasuka na umekaa nayo labda nyumbani muda mrefu, au inawezekana umekaa nayo labda hata masaa 3 4, ukaenda hospitali na kukakaa muda mrefu, mwisho wa siku kunakuwa na changamoto nyingi ambazo zinaweza kutokea kwako wewe, lakini vile vile kwa mtoto. Sasa ziko athari nyingi ambazo unaweza kuzipata. Kwanza kabisa unaweza kupata maambukizi, ambayo hayo maambukizi yanaweza kuathiri afya ya mtoto, na wakati mwingine mtoto anaweza kazaliwa akawa na maambukizi ambayo kitaalamu tunaita early neonatal sepsis, na wakati mwingine unaweza kumpoteza mwanao. Lakini vile vile chupa inapopasuka kunakuwa na hatari ya kwamba ule mrija wa kondo unaweza ukatangulia, na ukitangulia hata kama hauna uchungu unaweza ukabanwa, na mwisho wa siku ikatokea changamoto na hewa isiende vizuri kwa mtoto, ukampoteza mtoto wako, mtoto ukashangaa amezaliwa amefariki. Chupa ikipasuka kabla ya mimba kuweza kukomaa, hata kama utajifungua kawaida au utajifungua kwa upasuaji, unaweza ukajifungua mtoto asiye komavu. Ukijifungua mtoto ambaye si komavu, mwisho wa siku inaweza kaleta changamoto za upumuaji kwa mtoto, akahitaji kukaa kwenye joto muda mwingi, lakini wakati mwingine inaweza ikaongeza gharama kwako au ikaongeza uwezekano wa kuweza kumpoteza mwanao akafariki kutokana na changamoto za kutokukomaa vizuri na mimba inapokuwa iko chini, labda haswa ikiwa chini ya wiki 34, kama ukuchoma sindano ya kukomaza mapafu. Wakati mwingine chupa inapopasuka, kama ulikuwa una maji mengi, inaweza ikaleta changamoto ya kwamba kondo likajiachia kabla ya mtoto kuweza kutoka. Tumezoea kwamba kondo au uzalio huwa linatoka mara baada ya mtoto kuweza kuzaliwa. Sasa endapo kama chupa imepasuka, wakati mwingine mji wa uzazi unarudi na kondo linaachia haraka sana, na mwisho wa siku litakuwa limeachia kabla ya mtoto wako kuweza kuzaliwa, au kabla inawezekana uchungu haujaweza kuanza, na unaweza kumpoteza mtoto. Lakini vile vile chupa inapopasuka maji yanaweza kawa yamepungua, yameisha. Maji yakipungua au yakiisha kabisa inakuwa hatari sana. Kwanza kabisa ni hatari kwa afya ya mtoto, kwa maana kwamba ule mrija wa kondo unaweza kubanwa kule ndani hata kama hujatangulia, na mwisho wa siku mtoto wako akaweza kafariki kabla ya kuweza kuzaliwa. Lakini vile vile inakuwa ni hatari kama ulikuwa unajifungua kawaida, labda mimba ya kwanza ulikuwa na kawaida, ya pili kawaida, ya tatu kawaida, maji yakiwa yameisha inaongeza hatari ya wewe kuweza kujifungua kwa upasuaji, na ukiunganisha na zile za unajifungua kwa upasuaji lakini vile vile umekaa muda mrefu, kuna maambukizi, unaweza ukaambukizwa maambukizi hayo kwenye damu, na mwisho wa siku ikaleta hatari kwako wewe mama, baada ya chupa kuweza kupasuka, maambukizi yakaingia kwa mtoto kwenye mji wa uzazi, na wewe kwa kwenye hatari na mtoto kwa kwenye hatari. Kwa hiyo unaweza kuwa umejifungua kwa upasuaji, una kidonda, unapata maambukizi, lakini vile vile mtoto wako unaweza kuongeza hatari ya kuweza kumpoteza. Sasa basi tunashauri ni vyema kuhakikisha kwamba unapoona chupa imepasuka, kwa maana kwamba maji yanatoka, au hata kama inawezekana wakati mwingine kina mama wajawazito, inawezekana ule mfumo wa mkojo haufanyi kazi vizuri, kwa mwisho siku inawezekana unajikojolea au unaona maji fulani yanatoka ambayo huyaelewi elewi, basi ni vyema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali. Sasa kwa nini uwahi hospitali? Unapowahi hospitali, mara nyingi daktari akishagundua kweli, akikukagua kule ukeni na via vya uzazi, akagundua kwamba chupa yako imeweza kupasuka, kuna vipimo ambavyo unaweza kufanyiwa. Kwanza kabisa anaweza kufanyia ultrasound kwa ajili ya kuangalia maji yaliyobaki kama yanatosheleza, lakini vile vile utapewa muda wa kuweza kupumzika. Hapo italinganishwa sasa na umri wa mimba yako. Kama mimba imekomaa, basi wanaweza wakaanza kuhangaika au kukusaidia labda kuanzia uchungu uweze kujifungua hii maji kabla hayajaisha. Lakini maji kama yamepungua, basi unaweza kujifungua kwa upasuaji. Vile vile kama mimba ilikuwa haijakomaa, basi utachoma sindano za kukomaza mapafu kuhakikisha kwamba mtoto mapafu yake yanakomaa hata kama unapozaliwa kabla ya wakati, haswa mimba inapokuwa chini ya wiki 34 au miezi 8 na wiki 2, uweze kujifungua mtoto ambaye atakuwa mapafu yake yamekomaa na kupunguza zile changamoto za mtoto ambaye anazaliwa hajakomaa. Chupa ikipasuka kabla ya mimba kuweza kukomaa, hata kama utajifungua kawaida au utajifungua kwa upasuaji, unaweza ukajifungua mtoto asiye komavu. Ukijifungua mtoto ambaye si komavu, mwisho wa siku inaweza kaleta changamoto za upumuaji kwa mtoto, akahitaji kukaa kwenye joto muda mwingi, lakini vile vile utaandikiwa dawa za kuua vijidudu, kwa maana kwamba kumlinda mtoto au dawa za kujilinda na maambukizi ya vijidudu. Huko ukeni mara nyingi unaweza kuwa na wadudu au bakteria ambao wanaweza sio na madhara, lakini wakati mwingine kama chupa imepasuka wanaweza kapandisha kwenye mji wa uzazi na kuleta madhara kwa mtoto ambaye hajazaliwa. Vile vile mama unaweza kuambiwa upate muda mwingi wa kuweza kupumzika, na wakati mwingine unaweza kuruhusiwa kweli kwenda nyumbani na watakuzuia usiweze kufanya tendo la ndoa, kuto kufanya kazi, ili kuhakikisha kwamba alau ule muda wa mimba kuweza kukomaa unasogea. Lakini maji kama yatakuwa yamepungua haswa, basi utachoma hiyo sindano ya kukomaza mapafu na unaweza kujifungua. Mara nyingi chupa ikipasuka kama maji yameisha kabisa, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kujifungua kwa upasuaji, haswa kwa wale akina mama ambao labda wao walitarajia kwamba waweze kujifungua kawaida, ikatokea chupa imepasuka kwa bahati mbaya au ulikuwa na changamoto fulani, mwisho wa siku utakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kujifungua kwa upasuaji. Mimi sidhani kama kuna haja ya kuwa na hofu sana kuambiwa unajifungua kwa upasuaji, bali ni kujali kwamba umejifungua mtoto ambaye yuko salama, lakini usizidishe zaidi ya masaa 18, kitu ambacho kinaweza kuongeza hatari kwako na mtoto aliyoko tumboni. Ukijifungua mtoto ambaye si komavu, mwisho wa siku inaweza kaleta changamoto za upumuaji kwa mtoto, akahitaji kukaa kwenye joto muda mwingi, lakini wakati mwingine inaweza ikaongeza gharama kwako au ikaongeza uwezekano wa kuweza kumpoteza mwanao akafariki kutokana na changamoto za kutokukomaa vizuri. Sasa bila shaka inawezekana unajiuliza maswali, mambo yapi sasa ambayo yanachangia chupa kuweza kupasuka? Inawezekana kabla ya uchungu, lakini hapa tunazungumzia wakati mwingine kabla hata mimba haijakomaa. Na unajua kwamba mimba huwa inakomaa na wiki 37 mpaka wiki 42. Wakati mwingine chupa inaweza ikapasuka kabla ya uchungu. Wakati mwingine inawezekana chupa ikapasuka baadaye ukaja uchungu, lakini chupa inapopasuka ikazidisha zaidi ya masaa 18 bila kuwa na uchungu au bila kujifungua, inakuwa ni hatari, na kitaalamu kama nilivyosema inaitwa prolonged rupture of membrane. Sasa ikitokea chini ya wiki 37, maana yake inakuwa imetokea kipindi ambacho mimba haijakomaa na inaweza kawa na madhara. Sasa kama ulikuwa unajiuliza sababu ambazo zinaweza kapelekea chupa kuweza kupasuka, labda kama unahitaji kuweza kuepuka, unaweza ukaklik suggestion hapo ukasikiza video kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea mama mjamzito chupa yake kuweza kupasuka na akaona maji yanatoka ukeni. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.